Hujatundika daruga ukapige.
Mimi bwana nchi ninayopenda kwenda kucheza. Kwa sababu mimi ligi nyingi unajua sifuatilie. Mimi ligi ninafuatilia ya Uingereza tu.
Mm?
Ligi nyingi sizifuatilii, ligi ninafuatilia.
Unasema?
Nasema ligi nyingi sizifuatilii, ligi ninafuatilia mimi ni ya Uingereza tu.
Mm.
Kwa hiyo yani siwezi kukupa jibu sahihi wapi natamani kwenda kucheza, lakini yani nitoke nje ya Tanzania na nikacheze sehemu ambayo yani najua kabisa naiwakilisha nchi yangu, nini nafanya na nathaminiwa vipi nikirudi kwenye nchi yangu.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Popote yani ambayo yani kuna thamani ya mpira ambayo ile kila mtu anajua kabisa nchi hii ina thamani ya mpira design ya.
Mm.
Lakini kuweka target kabisa wapi niende nikacheze, hapana.
Ah, mm. Kwa namna mwenyewe unavyojiona, sio? Ni wachezaji gani watatu ambao unahisi ikatokea siku moja mkawa kwenye timu moja watakufanya AJIBU uwe top, uwe yani wakikuzunguka wachezaji na namna na staili yako ya uchezaji watakufanya uwe top zaidi? Ni wachezaji gani ambao unahisi wanaweza wakakutengenezea hayo mazingira?
Sehemu gani sasa?
Timu yote tu, yani wachezaji wote tu, kwamba kwa staili yangu mimi nikiwa na wachezaji watatu hawa kwenye timu moja automatically wataniboost na mimi kunifanya kunipeleka juu zaidi.
Kwa hapa Bongo. Kwa hapa Bongo sio?
Wabongo.
Kwa wanaocheza ligi Bongo.
Wanaocheza yeyote tu, wewe mwenyewe unavyo, popote pale kuwa huru.
Popote sasa hiyo nitakuwa naongopa. Sasa tena niseme sasa hivi na Messi tena. Hapo nitakuwa nadanganya. Yaani nichagulie sehemu wapi sasa?
Bongo.
Kwa Bongo sawa. Wachezaji watatu.
Mm.
Mimi bwana wanaocheza ligi ya Bongo tu. Basi.
Mm. Mm.
Mimi bwana ni yani nisiwe mnafiki. Yaani mimi katika watu ambao nimecheza nao
Mm.
na enjoy yani nikicheza nao. Japo sijacheza naye kwa muda mrefu, lakini yani nikicheza naye kuna kitu kabisa naona yani. Obrey Chirwa wa kwanza.
Wabechirwa.
Obrey Chirwa
Mm.
wa kwanza, yani nikicheza naye najua kabisa yani, kwa sababu Chirwa unajua yani kuna hata kama midfield wewe mwenyewe umeshika mpira hivi,
Eh.
unajua unapiga pasi, yani pasi ya sometimes labda pasi ile haina macho, yani ile ya nusu kwa nusu na nyanda au na mabeki.
Eh.
Chirwa unamuona kabisa yani anapojitoa sehemu ile mpaka kinapatikana kitu.
Mm.
Yani kwa mimi Chirwa na yani Chirwa namba 1. Namba 2 Miteka tu au hadi midfield.
Yaani wewe ukiwepo au watu watatu wakiwepo kwenye timu yako moja, wewe umo tayari, lakini watu watatu kama kwa mfano kama ulivyomuelezea Chirwa kwamba Chirwa ukimpa mali una uhakika mali yako ataitunza, ataitendea haki, sio?
Ndio, Watatu, sasa rafiki yangu tunajua nyumba choo bwana. Mkongwe lazima ipo uani huku. Erasto. Sababu naweza mnashinda tano, mnashinda tano mnapigwa sita.
Erasto Nyoni.
Sasa
Eh.
unakuwa hamna faida. Kwa hiyo wale Erasto wale akiwepo nyuma pia kuna kitu kina nakuwa na feel yani kuna mtu anacheza naye na enjoy.
Mm.
Da, sema unanichonganisha kweli rafiki yangu. Yaani.
Aujeje, mimi nakusikia kitu kimoja. Unasikia?
Sema nini? Mwanangu watatu wachache.
Juzi sikia sikia. Mimi nakupa nafasi utanitajia kikosi. Juzi nilikuwa naongea na Msuva.
Utanichonganisha bwana kikosi mimi bwana sijui.
Juzi unasikia?
Kikosi hapana.
Unasikia? Juzi wana.
Sikia.
Juzi nilikuwa naongea na Msuva. Simoni amepanga timu yake.
Baada ya kupanga sasa akaanza kupanga na reserve. Reserve wengi kuliko first 11. Lakini kagundua anatoa lawama.
Sasa hiyo mimi ndo siitaki hiyo. Sasa kumpanga mtu kashangaa tena simu inapigwa, kumbe mimi sio mwanao bwana.
Ah.
Watu wote wale afya kwa mimi sipati namba katika watu wote wale ona jamani. Sasa wewe kwa bwana kwenye swala la kupanga timu hapo jamani, dai mtanisamehe leo.
Kwa kusamehe.
Sawa.
Na kufuatilia sana. Una radha ya nyimbo zako nyingi ambazo unapenda sana kuzisikiliza na kuona ukiwa mazoezini, ukiwa kuna drive, yani kwenye maisha yako. Nyimbo za Singeli kina Meja Kunta sana sana na moja Meja Kunta kina Dulla Makabila. Kwa nini hizo nyimbo zimekugusa sana kiasi hiki?
Da, mimi nyimbo bwana nazipenda kishenzi yani. Yaani zile nyimbo bwana mimi nazipenda yani. Yaani nazipenda. Na nazipenda kwa sababu mimi napenda ile yani nisikilize ngoma kidogo yani unatingishika tingishika. Sasa unajua ni unajua singeli unakuwa upoi.
Amsha amsha.
Kwa hiyo nazipenda ni kwa staili yake yani muda wote. Lakini napenda nyimbo nyingi, nafuatilia nyimbo nyingi sana. Lakini zile tu nazipenda yani, nazipenda sana.
Nyimbo nyingi za Meja Kunta anakutaja, mna mahusiano ya karibu?
Da. Jakunta sema nikisema nimuelezee hapa.
Story ndefu eh?
Jakunta mdogo wangu yani, mdogo wangu yani, mdogo wangu.
Wa kitaa.
Hamna, yule anaishi Temeke. Niko Ilala tofauti, lakini tu mdogo wangu. Yaani kabla hajakuwa Meja Kunta mimi mdogo wangu. Mdogo wangu yani ana respect tu. Hamna chingine. Yaani kabla hajakuwa Meja Kunta. Sijui umenielewa?
Mnafahamiana? Eh?
Tangu anaitwa Alidi ni yule mdogo. Sababu Meja Kunta jina lake Alidi.
Alikuwa anacheza soka huko nyuma, sio?
Ah bwana, kila mtu mchezaji, si unajua ukimaliza anakwambia naye kaukomoa.
Lakini haki ya Mungu.
Anasema naye alikuwa anacheza cheza.
Kuna nini kimetokea siku za karibuni Simba pale?
Kwenye swala gani?
Kwenye inaonekana kama haupati nafasi mara nyingi. Ni kwa sababu ya competition kubwa ya nafasi unaocheza.
Nadhani tu yaani mimi kwanza kama unapiga hesabu yani mimi mechi niliyocheza ni nyingi kuliko nilizocheza.
Ah, okay.
Yaani tangu kocha huyu aje mimi nilikuwa nacheza unajua. Yaani kama sijaanza naingia. Kama sijaanza naingia. Lakini nilipata matatizo, tunatoka kucheza mechi taifa pale, mtoto wangu wa mwisho alilazwa, aliwekewa mpaka oxygen. Kwa hiyo nikashindwa kusafiri kwenda Morogoro na ile wapi wapi kule.
Naona wadau wanasema sauti yako iko chini kidogo.
Kwa hiyo nikashindwa kusafiri na timu kwa sababu mtoto wangu alikuwa kalazwa.
Ah, okay.
Tangu mechi ya Morogoro ile na Mtibwa na ya wapi kule Iringa. Mimi sikusafiri na timu, nilikuwa niko hospitali na muhangaikia mwanangu ule wa mwisho. Na niliporudi na timu ilivyorudi na kumbuka walipata pointi 6. Walishinda Morogoro, wakashinda na wapi? Na wapi kule Iringa. Na kama unavyojua bwana, winning team never change.
Yeah, ndo formula hiyo.
Kwa hiyo kilichotokea, yani hicho ndio kilichotokea. Lakini mimi yani mimi tangu kocha anakuja mimi nilikuwa na nafasi kubwa sana kucheza. Kwa hiyo imetokea tu hivyo yani kama sitofahamu fulani tu. Lakini naamini kila kitu kitakuwa under control. Inshallah.
Yeah.
Tulizungumzia Bombom. Unamzungumziaje Ahmed Kibonge?
Kibonge ni kocha mzuri, anajua kukaa na vijana, kwa sababu ukiangalia ni kuna wachezaji wengi kawatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine kwa malezi yake. Yaani licha hata kufundisha mpira tu, hata malezi yake ya kawaida tu anoishi. Yani ndio tofauti.
Upo?
Nipo nakusikia. Wameleta mizengo tata TANESCO utaweza? TANESCO utaweza?
Washafanya yao.
Wanataka kunifezesha tu.
Haki ya Mungu. Basi ngoja tuachie hapo.
Ah, ngoja. Yangu anawasha generator bwana, mbona uko na wasiwasi?
Umeona eh? Unasikia?
Emi. Nakusikia.
Una Ndemla? Ni mchezaji wa aina gani?
Said Hamisi.
Said Hamisi fundi.
Sasa ushasema fundi tena unauliza mchezaji wa aina gani jamani?
Anaweza kaa fundi kwangu mimi, unasikia? Anaweza kaa kwangu mimi fundi, kwa wewe mvunja kuni.
Ah, wow.
Tofautiana.
Nini? Said Hamisi hawezi kwa mvunja kuni. Said Hamisi anajua sana mpira. Nini? Unasemaje? Ongea kwa sauti. Asikie nani? Akramka fani? Kaamka. Hebu nini basi, washa hapo. Washa hapo, mimi sionekani huko. Washa faster basi Amina. Said Hamisi bwana ni fundi aliyotimia ndugu yangu.
Juzi katika kipindi hiki cha wakati, unasikia?
Nakusikia. Kwambia Shafi generator umeliona hilo?
Safi hapo kabisa. Safi.
Ah, tuendelee.
Katika hiki kipindi ambacho dunia inakabiliana na janga la corona, shughuli za kimpira zimepumzika. Mara nyingi ratiba yako kwa siku inakuwaje kutoka asubuhi mpaka jioni?
Kabla mwezi wa Ramadhani kuingia au mpaka mwezi wa Ramadhani kuingia.
Nafikiri kutakuwa na mabadiliko kidogo. Kabla nitaka nijue tu general, yani wewe kama mchezaji katika kipindi hiki.
Mara nyingi mimi nakuwa niko nyumbani yani. Toka naenda mazoezini kama koko kukimbia kimbia kidogo, narudi home, labda usiku vile naenda zangu gym kustua stua, narudi zangu nyumbani. Yaani mara nyingi nakuwa niko nyumbani.
Unafanya mazoezi ambayo yanatokana na programu ya mwalimu aliyoachia, sio?
Yeah. Kuna mazoezi yanatumwa kwenye group, kwa hiyo unakuwa unachukua unafanya. Na kidogo mengine unaongeza na yako, inatokea cha kutokea.
Kukaa muda mrefu bila yani unafanya mazoezi afa kipigwi. Unahisi kitu gani kinamisi?
Yaani swala hilo ndio linakuwa linanichanganya sana hilo swala. Unafanya mazoezi afu amgusi mpira, ndio swala hilo. Unajua zile unakuwa Mnakaa mnapigiana simu, oya jamani wapi leo, wapi leo? Yani unajua zile leo wapi bwana huku. Mnajibia kidogo, mnatumbukiza pasi, mnarudi zenu katika vibiliti basi. Lakini mara nyingi yani
Kuna mdau hapa anauliza.
kukaa bila kucheza mpira na kwa mtihani kweli.
Kuna mdau anauliza mtihani. Ikitokea fursa nyingine ya kurudi Yanga utaipokeaje?
Yaani fursa vipi?
Baadaye inaweza katokea nafasi Yanga wanakuhitaji tena kurudi.
Inategemea na sehemu niliyokuwepo kwanza sasa hivi. Yani inategemea kwa sababu mimi yani mabosi wangu wa kipindi hichi nakuwaga na, yani mabosi wangu wa muda huu nakuwaga na waheshimu kuliko
Sasa
kwa hiyo yani chochote kinaweza ikatokea.
yani kwa maana kwamba Yanga kuondoka kwa ubaya.
Sikuondoka na mimi nimetoka Simba nimeenda Yanga, na nimetoka Yanga nimerudi Simba. Kwa kama ningekuwa nimetoka Simba kwa ubaya au kwa maneno machafu ya kejeli, na imani hamna mtu angeweza kunirudisha tena Simba. Kwa hiyo yani nimetoka, yani mimi siwezi kutoka sehemu kwa sababu kuna leo na kesho, najua huwezi kujua maisha yako yanaishia wapi.
Kabisa.
Tofauti na mpira kuna maisha mengine tofauti na mpira.
Nikikupa nafasi ya kuwapa ushauri vijana wanaotutizama sasa hivi ambao na wenyewe wanatamani siku moja kufika ulipofika, utawaambia nini?
Kikubwa jitihada kwanza. Jitihada kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, kufanya mazoezi, kwa sababu mimi binafsi kuna watu wanasema mimi sifanyi mazoezi.
Wanasema mvivu wa mazoezi.
Mvivu. Sasa mimi nimeanza kuambiwa mvivu tangu naishi kwetu.
Tangu?
Tangu naishi kwetu mimi nimeanza kuambiwa mvivu. Yaani niko Ilala nasubiri ugali wa kengele, yani home kabisa. Bwana mvivu, naenda mazoezini kwangu pale gadeni pale cha bwana huyu mvivu huyu haendi popote, tunaye hapa hapa. Kwa hiyo mimi mtu akiniambia mvivu, mimi najua nini nafanya mwenyewe. Na najua shabaha yangu wapi wapi nalenga. Kwa hiyo mtu akiniambia mvivu, siwezi siwezi nikasirike au nachukulia poa, ina noma. Sasa mimi nimeanza kwamba mvivu tangu nipo kwetu. Mpaka sasa hivi nipo kwenye kibiriti changu. Sasa uvivu unakuwa vipi mvivu?
Nishakuelewa.
Kwa kama ni kikubwa, kwa sababu kufika hapa sio kazi, ni rahisi, lakini yani kuzingatia, mazingatio ndo kila kitu. Nidhamu, jitihada, mazoezi, kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele kwa kila kitu, na moyo wa kupambana, kwa sababu kwenye mpira kuna mapambano makubwa sana. Yani mapambano ya mpira makubwa, na ndio maana mtu mwenye, yani wachezaji wa mpira wengi wa Kiafrika ni maskini. Yani wametoka katika familia za kimaskini. Kwa sababu mapambano ya mpira ni makubwa, yani ni makubwa. Yani nakupa mfano mmoja, kama mtu yani kwao kidogo kuna riski kidogo, yani kuna pesa kidogo, mpira wa Kitanzania hawezi kucheza, ona mimi siwezi kunyanyaswa mimi wakati mimi nyumbani yani fresh hivi, mimi siwezi kupata tabu hizi wakati unajua zile. Kwa hiyo uvumilivu, mapambano, kumtanguliza Mungu mbele, hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Ni story gani ambayo iliwahi kuzungumzwa juu yako ya uongo ikakuudhi na ukawa unatamani upate pa kusemea kuweza kuiweka sawa?
Story ya uongo, story ya uongo. Kwanza hii story ya hii nilotoka kusema sasa hivi, mimi ni mvivu. Yani mwanzo ilikuwa inaniuzi, yani mwanzo kipindi, kwa sababu mimi kipindi naambiwa mvivu kweli najiona lakini mbona sina kitu kweli, nakuaje hivi? Lakini sasa hivi mtu hawezi kuniambia mimi mvivu sana. Kwa vipi mvivu?
Nakuwa mvivu tena, nakuwa mvivu, nakuwaje mvivu? Sio rahisi kuwa mvivu. Kwa kipindi hiki tena mtu aniambie mvivu, sio rahisi.
Sio rahisi.
Nimewasha mjenereta huko sasa mvivu vipi?
Ungekuwa mvivu eh.
Mvivu mjenereta unawashwaje?
Ungekuwa mvivu.
Nikikuwa mvivu mpaka sasa hivi mjenereta unawashwaje? Si hatari.
Ah, nimekuelewa.
Kwa yani Watanzania wajue yani.
Mm. Bana, mimi nashukuru bwana.
Mimi pia nashukuru sana bana. Nashukuru sana kwa
Nashukuru sana. Nimefurahi sana tumepiga story. Unajua yaani unajua nikiwaambia hawa tulao kwamba hatuwezi kukutana tukapiga story mimi na wewe hivi, hata kukutana katika maisha ya kawaida wanaweza watu wasiamini.
Mara tatu haifiki yani. Mimi naye kukutana.
Mara tatu haifiki.
Haifiki mara tatu. Yani mara tatu kiukweli haifiki yani. Mimi nikihesabu mimi naye kukutana mara tatu haifiki. Sasa mimi mtu muda mwingi yani ndichi kwenye mitikasi yangu, ndichi kwenye mitikasi yangu. Kwa hiyo kukutana na kwa kidogo kidogo mtihani.
Sasa basi fresh mwanangu, mimi nikutakie usiku mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tufunge jamani, tuache ujanja ujanja.